Alright, wametoka hapa, umewapikia sasa leo wanakuaga, wamekupa na kazawadi kidogo. Unawaambiaje watoto wako? Maanake baba yeye analetaga hela tu.
Nashukuru sana watoto wangu hao wote mliowaona kule wamepitia kwenye mkono wangu, wote nimewalea. Bwana harusi ambaye leo umetimiza ahadi yako ambayo ulikuwa umeiweka siku kama ya leo, ambayo ulikuwa unaitegemea, ilikuwa kama dream zako, ilikuwa ni ndoto yako, na leo ndoto yako imetimia. Kwa kweli bwana harusi umelea toka akiwa na miaka 5 mpaka akafikia hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na namshukuru kwa sababu leo ameniheshimisha. Kweli ni watu wengi ambao hawajafikia hatua kama hii, lakini nawashukuru sana na namshukuru bwana harusi, na vile vile naomba kwamba wadogo zake mliobakia, sio wadogo zake tu wa kuzaliwa wengine, mwige kaka yenu aliyofanya. Nashukuru sana, nashukuru sana wadogo zangu wote, nashukuru.
Haya, asante mama, baba, mzee Mbata. Niwape siri nisiwape? Mimi ni mwajiri wa Kairuki hospitali. Huyu mzee tumewahi kufanya naye kazi. Ni siri hiyo, hawajasikia. Baba karibu.
Asante MC. Kwa kweli nina furaha ambayo siwezi, yani siamini. Siamini kwa sababu ya tukio lenyewe ambalo linanionyesha kwamba nimemlea James vizuri, na sikutegemea kabisa kwamba ingefika siku kama ya leo tukapata tukio kama hili. Pili, kwa wale niliowalea, kweli sijaamini. Sijaamini kama mlikuwa mmejiorganize kiasi hicho kuja kututuza siku ya leo. Hii ni surprise. Bado sielewi. Inaonyesha jinsi malezi yangu yalivyokuwa au malezi yetu yalivyokuwa mazuri. Hawa watu wote waliokuja hapa wana nyumba zao, wana home zao, wana maisha yao, lakini wamepitia kwenye mikono yetu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na naomba Mungu awabariki na aendelee kuwatunza. Asante.
Haya, asante DJ. Niombe sasa wazazi mwende nyuma ya watoto wenu mkapate picha pamoja.